Karibu Tuzo Online.
Maisha tunaishi Simba Sports, kwa wale wanaangalia picha la Primadonna ndo kama Simba Sports. Wale wanaangalia picha Primadonna ndo kama Simba Sports. Haki yetu ipo, uwezo wetu tunao. Watu kwa chuki zao binafsi wanaongea tu Simba hatuna timu, Simba sio hatuna kikosi. Watu wanazalilika, watu wanaonekana kabisa. Timu ambazo zenye quality hali ya juu, ile hali inaonekana nafasi iliyokuwepo na idadi nafasi iliyokuwepo, wanaijua kwamba Simba ni timu aina gani. Wale wachambuzi Kanyela Mumu ambao walifikia hatua kabisa ya kusema kabisa Al Ahly unga. Wameona Al Ahly jana amechezesha kikosi cha nafasi ya pili tu, lakini shughuli imeona watu walikuwa wanashikilia bomba. Hiyo ndo Simba Sports, ukubwa wetu. Kwa kweli namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu, nashukuru sana Watanzania na kocha wa Galaxy, ashukuru Mungu tu.
Alizitaka tano mkamwongezea moja.
Kaka, ashukuru Mungu katukuta tuko kwenye majonzi kwa kupotelewa na rais wetu mstaafu Mzee Mwinyi. Lakini vinginevyo wale walikuwa wanakula mpaka 30.
Yaani
Walikuwa wanakula mpaka 30.
angewakuta kwenye raha zenu.
Kocha wenyewe unamuona kukimbia hawezi kama rafiki yangu Mzalamu wa Simba. Kocha kanenepa. Aje kocha gani yule? Sisi ndo Simba Blaza. Tuna uwezo wa hali ya juu. Leo tumefurahi sana. Tumesema tulikuwa tunalipiza kisasi. Kwa ndugu zangu Waislamu wanasema Alex wako.
Sasa
Ndio hichi kilichowakuta. Goli lile lile watufunga goli tatu. Na sisi tukapiga goli tatu lile lile.
afu mkageuza upande wa pili.
Tukageuka goli la kaskazini tukapiga tena tuma tatu. Wale waliowapokea wakawapa na uwanja wa mazoezi. Hawaamini macho yao.
Pasi milioni. Wamewapokea na uwanja mazoezi wamewapa.
Leo tumecheza na timu tatu. Tumecheza na timu tatu. Tumecheza na Galaxy. Tumecheza na timu ambayo ilikuwa inacheza leo na Aseki.
Ya pili.
Tumecheza na waliowapokea.
Ya tatu.
Hiyo ndo Simba Sports kakangu. Tunajiamini, tuko fire, tuko moto kweli kweli.
Hii ndio Simba.
Pila sapeda kudadadeki. Tuko fire, tuko moto kweli kweli kaka.
Ukubwa huu manake unadhihirisha kwamba msishindanishi mnyama mkala wa mwituni na vitimu vingine.
Kaka, hiyo ndo Simba kaka. We kama hutaki kuamini, nilishakwambia tangu mchana ulivyoniuliza. Wewe ushamuona kuku anaenda haja ndogo? Hiyo ndo Simba Sports kakangu. Kuku akojoi kaka. Hii ndo Simba kaka. Kaka. Leo kwa mara ya kwanza leo naenda kulala kituo chochote cha jeshi.
Wewe, pasi milioni.
Kwa ajili ya usalama.
Wanaua.
Tumeingia robo finali, nani kazimia? Nani kazimia? Kuna mtu kazimia? Nani kaeka nywele kama mbaruti? Hiyo ndo Simba blaza. Ukubwa wetu utabaki pale pale. Wa mbili avai moja kudadadeki. Kwale ya mwezi njiwa na kichwa cha nyoka huwa kibebi mzigo siku zote mlikuwa mnafanya masiala masiala. Na nyoka abebi kwenye tenga.
Hawezi.
Mtoto mdogo halali na hela kakaangu. Sisi ndo Simba blaza. Tunapokuwa kwenye nafasi kubwa za linki za FIFA, zile link ile kubwa ile. Sio kimchezo mchezo. Uwezo binafsi. Mashabiki bora barani Afrika Simba Sports. Tumetoka leo pale tumewapiga watu nusu dazeni. Kuna shabiki wote wa Simba Sports kazimia?
Hakuna.
Msemaji wetu kazimia?
Hakuna. Imezoea. Shukrani sana.
Hakuna.
Na 500,000.
Zimepigwa. Bwana, PASI MILIONI kwa kuna debate ya kufanisha Pacome na Chama, Chama na Pacome. Hebu tupe majibu hapa kwa ulichokiona.
Kaka, nitake lazi bwana. Nitake lazi.
Kumradhi.
Nitake lazi, nitake lazi. Nani na nani?
Wanafananisha Pacome na Chama mzee wangu.
Kaka, nitake lazi kaka. Kaka, nitake lazi bwana.
Kumradhi mzee wangu.
Chama tiba tosha. Ukiwa na malaria sugu si UTI, ukitia maji kwenye glasi ukisema Chama mara tatu unapona. Chama wewe. Chama wewe ulikuja ugonjwa wa macho hapa. Ulikuwa ukitia maji kwenye glasi ukisema Chama mara tatu umepona macho. Haya leo hii jamani mje mfananishe Chama na nani na Pacome.
Na Mabrichi.
Take lazi bwana.
Wanasema Simba usiombe ukutane na Simba ambayo inaitaka robo finali.
Simba Sports inaeleweka. Robo finali kwa mara ya kwanza, anachowaambia kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla, hakuna timu iliingia back to back hatua robo finali zaidi ya Simba Sports Club zaidi ya mara 4 na kuendelea. Hiyo ndio Simba Sports. Robo finali tumezizoea. Hakuna mwana Simba sasa hivi anataka robo finali. Target yetu nusu finali, Mungu akitujalia finali. Hivyo kwa pira tulopiga leo hili kwa hawa jamaa kimewaponza mdomo na kimewaponza wale waliowapokea tu basi, hamna lingine lolote.
Bwana Pasi Milioni, kuna mchezaji wenu mmoja mara nyingi huwa hamumpambi sana, lakini anapokosea huwa mnamzungumzia, akifanya vizuri hamumzungumzii. Mohamed Hussein Tshabalala yupo katika kiwango kikubwa sana.
Kwani aliyosema Mohamed Hussein anafanyaga vibaya nani?
Kuna watu wanazungumzia bwana Shabalala kashuka.
Wewe ushasema kuna watu na viatu. Kuna watu na viatu.
Ndio.
Wewe ukisema hivyo lazima watakuwa rangi ya ngogo, lakini hamna mwana Simba ambaye anamkataa Shabalala beki la Afcon.
Ndio.
Uwezo wake wa hali ya juu.
Ndio.
Na hawa leo ukiangalia, mimi nitaka kushangaa. Tuna wachezaji karibu 8 wamecheza Afcon. Hawa hawana hata mchezaji mmoja alicheza Afcon, atusumbue sisi hawa.
Ah, ingekuwa ngumu.
Haiwezekani kaka. Slogan yangu itazidi kukaa pale pale ya kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi kakangu.
Shukrani sana.
Tunajiamini mno, tumewapigia pira sapeda. Najua kuanzia kesho hakuna mwenye nywele atakazokuwa ameweka kama ambaluti. Tumepiga pira sapeda, safisha, pendezesha Dar es Salaam. Na 500,000.
Zimepigwa. Bwana, PASI Milioni kwa kuna debate ya kufanisha Pacome na Chama, Chama na Pacome. Hebu tupe majibu hapa kwa ulichokiona.
Kaka, nitake lazi bwana. Nitake lazi.
Kumradhi.
Nitake lazi, nitake lazi. Nani na nani?
Wanafananisha Pacome na Chama mzee wangu.
Kaka, nitake lazi kaka. Kaka, nitake lazi bwana.
Kumradhi mzee wangu.
Chama tiba tosha. Ukiwa na malaria sugu, si UTI, ukitia maji kwenye glasi ukisema Chama mara tatu unapona.
Unapona.
Chama wewe.
Ndio.
Chama wewe ulikuja ugonjwa wa macho hapa. Ulikuwa ukitia maji kwenye glasi ukisema Chama mara tatu umepona macho.
Unapona.
Haya leo hii jamani mje mfananishe Chama na nani na Pacome. Take lazi bwana.
Wanasema Simba usiombe ukutane na Simba ambayo inaitaka robo finali.
Simba Sports inaeleweka. Robo finali kwa mara ya kwanza, anachowaambia kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla, hakuna timu iliingia back to back hatua robo finali zaidi ya Simba Sports Club, zaidi ya mara 4 na kuendelea. Hiyo ndio Simba Sports. Robo finali tumezizoea. Hakuna mwana Simba sasa hivi anataka robo finali. Target yetu nusu finali, Mungu akitujalia finali. Hivyo kwa pira tulopiga leo hili kwa hawa jamaa kimewaponza mdomo na kimewaponza wale waliowapokea tu basi, hamna lingine lolote.
Bwana Pasi Milioni, kuna mchezaji wenu mmoja mara nyingi huwa hamumpambi sana, lakini anapokosea huwa mnamzungumzia, akifanya vizuri hamumzungumzii. Mohamed Hussein Shabalala yupo katika kiwango kikubwa sana.
Kwani aliyosema Mohamed Hussein anafanyaga vibaya nani?
Kuna watu wanazungumzia bwana Shabalala kashuka.
Wewe ushasema kuna watu na viatu. Kuna watu na viatu.
Ndio.
Wewe ukisema hivyo lazima watakuwa rangi ya ngogo, lakini hamna mwana Simba ambaye anamkataa Shabalala beki la Afcon.
Ndio.
Uwezo wake wa hali ya juu.
Ndio.
Na hawa leo ukiangalia, mimi nitaka kushangaa. Tuna wachezaji karibu 8 wamecheza Afcon. Hawa hawana hata mchezaji mmoja alicheza Afcon, atusumbue sisi hawa.
Ah, ingekuwa ngumu.
Haiwezekani kaka. Slogan yangu itazidi kukaa pale pale ya kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi kakangu.
Shukrani sana.
Tunajiamini mno, tumewapigia pira sapeda. Najua kuanzia kesho hakuna mwenye nywele atakazokuwa ameweka kama ambaluti. Tumepiga pira sapeda, safisha, pendezesha Dar es Salaam. Maisha tunaishi Simba Sports, kwa wale wanaangalia picha la Primadonna ndo kama Simba Sports. Wale wanaangalia ile picha Primadonna ndo kama Simba Sports. Haki yetu ipo, uwezo wetu tunao. Watu kwa chuki zao binafsi wanaongea tu Simba hatuna timu, Simba sio hatuna.